Yeah. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kila mmoja anaomba mafanikio. Kwa hiyo kwa mimi Mandonga Mtukazi nimekuja na Kizimkazi Blue na Zanzibar wameipokea kwa sababu uchumi wao wa blue na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametokea Kizimkazi. Na kesho kutwa mabalozi wangu wanawakilisha Kizimkazi. Bwana Mwijaku, bwana ndugu yangu Baba Levo wako Kizimkazi Blue. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema baada ya kupoteza pambano la leo, nampa shukrani nyingi mdogo wangu wanamwita Mula wa Zanzibar, amefanya vizuri katika mchezo wa boxing. Mchezo hauna chuki, mabondia wanashindwa kupeana big up. Kwa hiyo mimi nimemappreciate, nimefurahia, tumecheza vizuri, tumemaliza raundi 6, ameshinda Mula. Kwa hiyo ni vizuri zaidi.
Mandonga Mtukazi.
Ni jambo jema kwa sababu ukiona mtu ananenepa kwake mafanikio yamefika vizuri. Kwa hiyo hata mimi Mandonga Mtukazi mafanikio kwangu yamefika vizuri. Yeah.
Mandonga Mtukazi, ulisema kwamba Mula atoboi raundi ya pili na akitoboa na akishinda wewe unaacha ngumi. Kauli tunaifuta au unaomba msamaha mashabiki wako?
Siwezi kuomba msamaha wakati mimi ndo mfalme wa ngumi duniani. Sidhani wewe unamwona mfalme ni nani mwingine zaidi ya Mandonga Mtukazi. Kwa hiyo siwezi kufuta kauli yangu.
Lakini ulisema utaacha ngumi.
Zaidi ya hapa leo nimechukua ubalozi mkubwa na kwa kila mwezi nitakuwa nalipwa milioni 2.
Kwa hiyo unaendelea na ngumi.
Hapa niko na Shafa, umeona maziwa Shafa.
Ndio, unaendelea na ngumi.
Mimi ni balozi wa ngumi duniani, nitakuwa rais wa ngumi na nitatangaza ngumi kwa bidii zaidi.
Kwa nini ulisema utaacha?
Ukiniambia kwa nini nikosa, kwani left na ushwaje, right na ushwaje?
Sasa ulisema utaacha ngumi Mandonga.
Nilisema kusema na kufanya inawezekana.
Kwa hiyo ilikuwa danganya toto.
Na kuuliza wewe mtoto ni nani hapo?
Mtoto Mandonga Mtukazi.
Watu wote unaona watu wazima, watu wameacha shughuli zao, wamekuja kuangalia mchezo wa boxing. Kwa hiyo uliza swali lilokuwa na msingi.
Watu wanajiuliza sasa utaendelea tena na moto wako?
Kwani moto wa aina gani yani zaidi ya Mandonga?
Moto wa masumbwi.
Ni brand ya Mandonga Mtukazi, ndio maana Zanzibar ngumi imefunguliwa kwa niaba, kwa sababu ya Mandonga Mtukazi. Watu wametamani wamuone.
Kwa hiyo leo kakupiga lakini umempiga kwenye mafanikio.
Iko vipi kwamba bondia mnapocheza pambano lenu mkiwa mabondia wawili katika ulingo, kaa ukijua kila mmoja anahitaji ushindi. Kwa hiyo ukishinda wewe au ukishindwa au ukitoa suluhu, jua washabiki wako watakuwa wamekubaliana na matokeo hayo. Ukikataa, je, mnarudia tena uwanjani? Hamwezi kurudia. Kwa hiyo kubaliana na lile lilotokea. Kwa hiyo Mandonga Mtukazi, mimi nashukuru sana leo nimekuja Zanzibar, nimetangaza Kizimkazi Blue, Kizimkazi Blue imepokelewa.
Mandonga Mtukazi.
Rais wa Zanzibar uchumi wake wa blue, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia anatoka Kizimkazi.
Ndio.
Na leo nimepata blandi ya Shafa Mandonga Mtukazi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa Mandonga leo rais wa Zanzibar alikuwepo hapa, ametazama pambano lako mwanzo mwisho. Kabla ya pambano ulisema leo nguo ya kenge atavaa nyani na nyani atavaa kenge. Unamwambia nini rais leo, nyani kavaa nguo ya kenge au kenge kavaa nguo ya nyani?
Kenge kaendelea kuishi kwenye maji yake na nyani kaendelea kuishi kwenye miti yake. Kwa hiyo Gadi Mula leo ameponyeka na ameshinda kwa point. Kwa hiyo ni jambo jema pia. Ila revenge itapatikana ndani ya Zanzibar, tuhamasishe zaidi ngumi. Kwa sababu leo angekufa mtu au angepasuka mtu. Sidhani kama rais angetusikia.
Hujapigana na Kibwengo leo? Maana ulisema unataka kupigana na bondia huku unapajua hutaki Kibwengo.
Nilimtaarifu Gadi Mula nikamwambia mdogo wangu, sikiliza, nyie Wazanzibari mna akili nyingi na Mwenyezi Mungu kama vile kakaa miguuni kwenu. Kwa hiyo ninachokuomba usikae nyumbani mdogo wangu, ulingoni akaja jini.
Kikaja Kibwengo.
Sitaki hiyo biashara. Na kuomba mdogo wangu Mula, njoo mwenyewe ulingoni tupigane, burudani safi. Ikiisha mimi nitakupa big up na nitakufagilia kama mdogo wangu Mula.
Alikuja mwenyewe jini kabaki nyumbani leo.
Akweli kaja mwenyewe kaniambia bro, nimekuja mwenyewe. Nikamwambia safi mdogo wangu, ukishinda nitakupa big up sana. Gadi Mula mzee wa Zanzibar kacheza mchezo mzuri, kashinda kwa point, kanzili ufundi wa point. Kwa hiyo mcheza kwao utunzwa.
Mandonga kutoka Morogoro. Mandonga kutoka Morogoro, mtu wa Magimbi.
Nashukuru sana.
Gadi Mula mtu wa Urojo. Urojo leo umefanya kazi. Je, uko tayari kurudi tena kuuzimisha Urojo?
Kwa kweli wanasema mapigo ya mdeleko ukipiga huku na bembeleza, nadhani watu wameona Mandonga akiwa anapiga huku na bembeleza. Kwa hiyo mimi Gadi Mula ameshakuwa best wangu baada ya kupambana. Kwa hiyo kwa sasa hivi na mimi nitakuwa nakuja kula urojo kidogo.
Na raundi ya mwisho ulionekana kuchangamka mpaka watu wakajiuliza Mandonga kapewa nini na sekandi wake?
Sio kupewa nini. Mimi nimeshazoea sasa hivi kucheza raundi 10, kima cha chini raundi 8, raundi 12.
Kima cha chini raundi 8. Leo ilikuwa cha mtoto raundi 6.
Ya, nacheza raundi 6 kwa maana nilikuwa na relax tu.
Kwa hiyo ilikuwa sparring.
Ndio maana nilimwambia mdogo wangu leo tutacheza mapigo ya mdeleko, ambao mapigo hayo unapigwa kuna bembelezwa.
Unampiga kuna bembeleza.
Sio rahisi achukie aseme ngumi kuanzia leo nazifungia Zanzibar. Hapana, sisi tumefly fly hii kuja Zanzibar, na leo Kizimkazi imepokelewa na rais kaona uchumi wake wa blue unatamba Zanzibar, imekuwa jambo jema sana.
Mandonga.
Machungu ya Kenya, machungu ya Mwanza, ulisema unakuja kuyalipa Zanzibar hapa, na haya tayari yanakuwa ni machungu unajumlisha na yale.
Anaona, nadhani umeona mwenyewe, sio machungu ya kuumiza kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho kimetoka kwa point. Wanasema mcheza kwao hutunzwa, lakini mambo niliyofanya mimi yameonekana kwenye taifa zima, na Gadi Mula vitu alivyofanya vimeonekana. Kitu bora kikwapi? Tunasema mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo ni furaha kwao. Sisi Wazanzibari tumewapa big up kama bara na visiwani, sasa tunaungana. Ngumi zitakuwepo sana bara.
Mula alisema kwamba ngumi zipo kwao, umaarufu upo kwenu. Umekubali kauli hii na umekubali show yake?
Wanasema hivi, ukimpinga bondia mwenzio maana utakuwa sio mwana michezo wa kweli. Mimi Karim Mandonga Mtukazi kumkubali Mula na mkubali kama mdogo wangu, sina kuwa makuu naye, na nimefurahi kunikaribisha Zanzibar na leo ameshinda kwa point. Ni jambo jema sana kwenye michezo ya boxing.
Mula, umemsikia Mandonga?
Ndio.
Alikuwa anakupiga mapigo ya mdereko, anasema anakupiga huku anakubembeleza.
Ndio, nimemsikia vizuri. Sawa.
Alikuwa anakubembeleza kweli?
Hapana, alikuwa anibembelezi. Huyu brother ana nguvu bwana. Huyu brother anataka akili nyingi.
Ndio.
Ukimfuata mchezo wake kutumia nguvu atakuumiza.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa natumia akili nyingi kama unavyoona, natembea napiga ngumi moja moja mpaka nimescore, nimeshinda, nashukuru alhamdulillah.
Watu wanasema Mandonga walikuwa wanamtania kwamba kichwa cha bata ukipiga moja chini chali ya kichwa. Wewe umemwonaje?
Sio kweli. Sio kichwa cha bata.
Ndio.
Huyu ni bondia, tena bondia strong.
Ndio.
Itabidi tuongee ukweli, huu ni mchezo.
Na anahitaji revenge, kwamba anamaanisha kwamba anahitaji rematch kuja tena Zanzibar kutangaza ngumi. Uko tayari kurudiana naye?
Ni mikataba tu. Mapromota tunakaa mezani tunasaini, hii ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo hamna shida bro, mimi nipo tayari.
So far umejisikiaje kupigana na Mandonga, bondia ambaye watu wengi wanatamani kumuona akiendelea kupigwa ulingoni ili waweze kuendelea kumshangilia?
Ukiachana kupigana na Mandonga, kwanza kupigana mbele ya rais. Nimecheza, rais wangu uko pale namuona, kwa hiyo nimefarijika sana, nimefarijika sana.
Unamwambia nini rais?
Mheshimiwa, mimi ninachomwambia aendelee kutusupport kwa sababu hicho alichokifanya ni bonge la support kwa sisi wana michezo. Kwa hiyo namshukuru sana, aendelee kutunga mkono vijana.
Wanaomchukulia poa Mandonga kwamba afanye mazoezi kanenepa na kitambi kifriji kimekuja kama chote, unawaambia nini ambao pengine mabondia wanamtamani kucheza naye?
To be honest, wajipange. Huyu mzee ana nguvu. Huyu mzee ana nguvu. Kwa hiyo to be honest, wajipange.
Anakusikiliza?
Ananisikiliza na mimi naongea ukweli, huyu mzee ana nguvu. Ukiwa hauko vizuri kwenye gadi, ukiwa utembei, atakuvunja vunja, atakukandamiza.
Raundi ya mwisho alionekana kuchangamka na yeye kasema kashazoea sasa hivi raundi 10, kima cha chini raundi 8. Raundi 6 ilikuwa kama anafanya sparring ulingoni. Kwako wewe ilikuwaje?
Hata mimi kama kwa mashuhuda mmeona kwamba nilikuwa sijachoka. Ni pumzi zimepungua kimchezo, lakini hakuwa sijachoka. Hata ingekuwa raundi 12 mimi ningecheza.
Mandonga, tumalize na kwake kabla hatujaja kwa Mula. Anakwambia hivi, wewe mzee una nguvu. Umeyachukua maua yako kwa maana kwamba una nguvu na watu wasikuchukulie poa.
Mimi kama nilivyokuambia, yani michezo siku zote wanasema chuki mkiwa mjaingia ulingoni. Chuki kubwa sana inazaliwa, lakini mkishaingia ulingoni huwa kuna matokeo matatu: isa kupigwa, isa kushinda au suluhu. Kwa hiyo leo ameshinda Gadi Mula, ni jambo la kumpa respect bondia, amefanya vizuri na amepambana. Kwa hiyo tusilete uongo ambao haupo. Mimi nafanya mazoezi, mwingine anaona asifanye mazoezi, ni chaguo lake, lakini mimi nimetoka kumkubali mdogo wangu kwa sababu nilimwahidi raundi 2 akitoboa ana upepo, na kweli ameonyesha uwezo, ametoboa raundi 6. Nimeamini kabisa kwamba yuko vizuri, anafanya mazoezi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ambariki Rais wa Zanzibar, azidi kutusupport wana michezo na azidi kuandaa fight kama hivi Zanzibar.
Mula, kuna muda ulikuwa unapeleka mashambulizi kwenye kichwa cha Karim Mandonga. Je, ulitembelea upepo kwamba yeye ni kichwa cha bata na ukipiga moja kichwani chali?
Hapana, ukiwa professional box unapiga sehemu ambazo zina nafasi. Kwa hiyo hata alikuwa akiachia tumbo, alikuwa anapiga tumbo. Kwa hiyo kama mimi alikuwa nikiachia kichwa anapiga kichwa. Kwa hiyo alikuwa siangalii sehemu husika, mimi simsikilizi mtu. Huyu ni bondia, anafanya mazoezi, anajipanga, yuko vizuri. Kwa hiyo mimi alikuwa anaangalia nafasi ambayo ipo wazi ndo anashambulia. Sijaingia kwamba anapiga sehemu fulani au sehemu fulani watu wanasema no.
Karim.
Ngumi ya Kizimkazi leo hii imekuwa ni kama vile imeingia katika tope, imekuwa nzito kweli kweli, na Mula JR amekuonyesha kazi kwamba yuko nyumbani.
Kizimkazi Blue nadhani umeona matokeo yake kwamba sasa tupo tunatengeneza barabara yetu ya kwenda Kizimkazi. Kwa hiyo Mula Omari sisi tunampa shukrani kubwa, tunampa furaha kwa kushinda pambano la leo. Michezo kawaida kukubaliana tu. Mandonga Mtukazi ni mtu mzee wa fair play. Kwa hiyo leo nilipopoteza pambano kwa Mula na ile Kizimkazi Blue, nadhani zawadi hii imemfikia Mama Samia, zawadi hii imemfikia Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi. Sina mengine ya kusema.
Lakini umeiona kazi ambayo imekuonyesha Mula JR tofauti na vile ambavyo ulikuwa ukifikiria kabla ya kupanda kwenye ring.
Kawaida ya mchezo wa ngumi unaweza ukaongea na ulingoni akatokea mengine. Kwa hiyo Mandonga Mtukazi, labda niwaambie tu moja, washabiki waendelee kuridhika na Mandonga.
Nikamwambia hivi, Mula Omari akinipiga mimi kama nimempiga, na nikimpiga nimempiga tu.
Mandonga Mtu Kazi anakwambia akikupiga amekupiga na ukimpiga ni kama amekupiga. Lakini Mula JR ulimwahidi Mandonga kwamba umaarufu ni wake, ngumi za kwenu, kitu ambacho umemuonesha ulingoni ni kwa namna moja au nyingine kimechagizwa na umati ambao umejitokeza hapa kwa ajili ya kukusupport ukitokea hapa Zanzibar, lakini pia kwa jina ambalo amekuja nalo Karim Mandonga kwenye visiwa vya Zanzibar.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza fight yetu salama. Kama kuna matatizo madogo madogo kati ndogo ndogo, tunashukuru alhamdulillah. Chengine nimshukuru brother Karim. Tumecheza mchezo mzuri. Mchezo wa ngumi ukianza unakuwa ni vita, ukiisha inakuwa ni peace. Mimi sina maneno mengi ya kuongea. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nashukuru ndugu zangu wa Zanzibar waliokuja mpaka sasa kutuona. Nishukuru familia yangu, makocha wangu, timu yangu ya Bandani. Mimi nasema alhamdulillah, Mandonga kazi ameiona, atarudi na Kizimkazi. Na nilimwahidi nikasema sitompiga KO, nitamuonyesha boxing, na ndo ambacho nimekifanya.
Leo hii ni siku ya kihistoria, ni usiku wa kihistoria kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana. Naamini wakati napigana fight ya mwisho Zanzibar ulikuwa hata hujazaliwa. Kwa mara ya kwanza mbele ya Rais Dr. Hussein Mwinyi, kwa mara ya kwanza masumbwi yakirudi Zanzibar, unashinda bauti hii mbele ya Wazanzibari na Watanzania wengi. Kwako inaandika nini katika historia ya maisha yako ya ngumi?
Kwanza nampongeza rais wangu. Rais wangu nakuona. Namuona rais wangu amekuja kunishuhudia katika mapambano ambayo yangekera hapa nyumbani. Huyu bwana angenipiga. Wazanzibari tungekoma. Lakini nashukuru heshima yetu imebaki. Juu ya kwamba ni uzinduzi, ni tamasha, lakini heshima yetu imebaki. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera sana Karimwe.
Asante sana.
Wazanzibari unawaambia nini baada ya hili kupoteza? Walikwambia kwamba umepoteza Uganda, umepoteza Tanzania, leo hii umepoteza tena kwao, unawaambia nini?
Cha kwanza mimi namshukuru sana Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hussein Hassan Mwinyi, ametubariki sisi kuturuhusu tucheze ngumi. Kwa hiyo wote wabarikiwe watu wa Zanzibar na rais wao, Mungu ambariki sana. Hatuna mengi ya kusema, ngumi ziendelee jamani.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mocha kaka wa Tanzania, brand manager wa Karim Mandonga. Nadhani Watanzania mmejionea masakata kabla ya mechi. Wametuletea masakata ya mganga, wakatuletea masakata ya dunia. Sasa kila kitu mmejionea wenyewe. Sisi tuko tunataka tujiridhishe tu kwamba kweli kichwa kizima, bro waelezee.
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nikiwa na brand manager wangu Mocha Kaka wa TZ. Bwana, leo nilikuwa katika fight yangu. Na katika fight ya leo sio nilikuwa nafikiria pambano tu, nilikuwa nafikiria kisaikolojia. Nimetoka katika ishara za mganga wa kienyeji, nimekuja katika ishara zinginewe ambazo za kidunia. Sasa nikaambiwa Mandonga kisaikolojia kichwa chake hakiko sawa, tukapime ubongo. Kwa kweli haijanishtua sana kwa sababu ni mtu ambaye anajiamini kwenye moyo wangu. Na nikamwambia meneja tuwahi tukapime ubongo. Sasa leo tumemaliza kupima ubongo, tumekuja Zanzibar kwenye pambano la leo. Nilikuwa sifikirii chochote kile kingine zaidi ya kutest ubongo wangu. Je, ubongo una matatizo? Lakini namshukuru Mungu nimecheza raundi 6 zote. Nimecheza vizuri, sijadondoka hata raundi moja. Kichwa changu kiko sawa. Nadhani sura yangu nadhani mnaniona hapo. Sijakuwa na matatizo yote, sijapasuka wala kovu hakuna.
Hofu hamna. Umemuona mpinzani.
Ya, mmemwona mpinzani na amevimba kupita uwezo. Kwa hiyo tunamshukuru Rais wa Zanzibar Ali Hussein Mwinyi. Mungu ambariki kwa kutufungulia boxing Tanzania. Mandonga Mtukazi, nitakuja kuwakilisha tena Zanzibar kwa mara nyingine.